Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nitarudi Mwanangu msimu wa kwanza. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Dr. Suzy alikuwa ameenda kumchimba mkwara mamake na Donna kwamba mwanae amkanye mwanae asithubutu kabisa kufuatilia kesi ya Loloman. Na kweli ndipo alipokuwa amempigia simu mwanae na kumwambia, mwanangu, kilichopo mbele yetu ni umauti kati yangu au wewe. Nisikilize. Na kuomba kesi ambayo inahusiana na Loloman usiifuatilie kabisa, usiifuatilie. Na kuomba kama mama yako ambaye nimekuzaa. Alisema Madonna huko akiwa anatetemeka. Lakini tulipokuwa tumeishia mwishoni kabisa ni pale ambapo kama nilivyokuambia Noeli kwamba sijaja hapa kulumbana wala kupatana na ninyi. Na nakumbuka wakati nikiwa naondoka nyumbani nilimwambia Chris wangu kwamba nitarudi mwanangu. Na hivi sasa kwa kuwa naondoka hapa, nawaambia hivi kwamba itarudi damu yangu. Na kurudi kwake kila mmoja kiungo chake nitakula na ugali. Alisema Upendo, kisha kaondoka mahala pale huku maneno na matusi nyuma yake akimfuatia kutokea kwa Maria, na hakutaka hata kuyapa umakini hadi alipokuwa ameingia katika bajaji. Naam, hapo ni pale ambapo Upendo alikuwa ameenda kuchukua mwili wa mtoto wake nyumbani kwa Noeli ambaye ndo baba mzazi wa mtoto aliyeuawa kwa mkono wa Maria. Nini kiliendelea msikilizaji, nitakujuza. Mtunzi ni Sam Dafu, director Owen. Tunakujuza kila kilichojili katika simulizi yetu Nitarudi Mwanangu. Nakukumbusha tu kwamba ndani ya S Mix Up na kuna ipata mpaka mwisho msimu wa kwanza na msimu wa pili unapatikana pale. Au sio bana? Lakini pia kupitia 0677062012 unaweza kujipatia simulizi kwa uzuri kabisa. Endelea kuwa nami nikujuze mengi yaliyojili katika simulizi ya Nitarudi Mwanangu. Maria alibaki amechanganyikiwa, sio moja wala mbili ambayo ilikuwa inapita karibu kwa wakati ule. Alitazama barabara ambayo ilikuwa imeelekea Upendo. Halisi kupatwa na hasira mno. Ndani ya kichwa chake kulikuwa na maswali yasiyokuwa na majibu. Ingawa alimpa ruksa Noeli ampe Upendo mtoto, lakini bado alijiuliza maswali mengi, hasa kuhusu hatima ya mkasa ule. Mkono mmoja akiwa katika kiuno, mwingine amejiachia. Alianza kutembea kurudi ndani ili kupanga mikakati ya kuhakikisha kwamba wanamzima Upendo hata kabla ya kuzimwa. Noeli naye kichwa chake kilishindwa kuzalisha mawazo mbadala kupitia ubongo wenye kufanya maamuzi. Kila alilokuwa analiwaza lilikuwa linakimbia mita 2 kutoka sehemu alipo. Alibaki ameshikilia geti huku kijasho chembamba kikimtoka. Mhemo wa kujutia maamuzi aliyokuwa ameyafanya yote mawili, kuanzia maamuzi ya kumuua mtoto wake hadi maamuzi ya kumkabidhi Upendo mtoto, ulitoka katika mwili wake. Mikono yake aliinua na kujifuta kijasho chembamba ambacho kilikuwa kinaendelea kumchulizika kana kwamba alikuwa anakimbia hivi. Aligeuka nyuma na kumtazama Maria lakini hakumuona. Aliamua kumfuata ndani ili wapange mkakati ambao ungeweza kuficha aibu ambayo ilikuwa iko mbele yao. Baada ya kufika ndani, Maria alijitupa katika sofa kama mzigo hivi. Hakutaka hata kuangalia katika sofa lile kulikuwa na nini. Kikubwa kwake ni kupumzika tu. Macho yake yalikuwa katika ukuta yakiendelea kuangalia saa ambayo ilikuwa inatoa sauti taratibu. Noel aliingia ila hakutaka hata kukaa. Akiwa amechanganyikiwa alipitiliza hadi chumbani. Alionekana ni mtu ambaye alikuwa anatafuta kitu hivi kwa jinsi ambavyo alikuwa anatembea. Chumbani nako hakuchukua hata dakika 2 akarudi tena sebuleni. Tunafanyaje Maria na tumeshaharibu? Aliuliza kwa anasogea katika swichi na kuwasha feni. Hewa safi ilitawala katika eneo lile baada ya upepo wa mzungu kufunguliwa. Masikio ya Maria yalisikia swali la Noel, lakini bado kichwa chake kilikuwa kimeshindwa kabisa kutoa maamuzi kamili yaliyotokana na ubongo. Unajua kama Upendo ameshatangaza vita? Aliuliza tena Noeli baada ya kuona swali la kwanza lijajibiwa. Nimeona na naelewa, sijui tunafanyaje hapa. Maria alijibu huku akiwa anainuka na kukaa vyema kabisa. Macho yake yalilandisha katika mwili wa Noeli. Kichwa changu kimechanganyikiwa, nakosa kabisa hata la kufanya, lakini haya yote ni wewe ndio ambaye umeyataka. Wewe hapo Noeli. Maria aliamua kumtupia mpira wa rama Noeli. Sidhani kama tupo kwenye wakati mzuri wa kuanza kulumbana na kufahamu who is wrong and who is right. Tunachotakiwa kukifanya hapa ni how we will organize ideas, na baada ya hapo tunamuuaje huyu kiumbe, maana kuna vingi sana nawaza hapa, alisema Noel. Kama vipi kama akijua kwamba sisi tumehusika katika mauaji ya Grace, si kesi itakuwa kubwa? Okay, nimekuelewa. But to me sioni njia mbadala ya kuweza kutatua hili zaidi ya kuweza kuua tu. I don't need any decision, alisema Maria. Misimamo ya Maria ilikuwa inatambuliwa na Noeli kwamba kila asemapo no need discussion alikuwa anamaanisha kwamba kile ambacho alikuwa amekisema hakukuwa na mtu wa kuweza kubadilisha msimamo ovyo.
Kwake alisimama katika alichokuwa anakiamini, jambo ambalo hata Noel alikwisha kulijua kwa kuwa aliishi na Maria kwa muda mrefu. Kwa jinsi ambavyo hali imefika sasa hivi, naona kabisa kwamba natakiwa kuua tu. Tumue yule mpuuzi, vinginevyo atakuja kutua. Kwanza umeona jinsi gani ambavyo macho yake alivyokuwa na hasira na vile alivyokuwa anazungumza, alisema Noel huku akiwa anamchambua Upendo namna ambavyo alikuwa anazungumza muda mfupi uliopita. Ana nafasi moja tu ya kuweza kumzika mtoto wake usiku wa leo. Baada ya hapo mauti itakuwa mbele yake, alisema Maria, kisha alinyanyuka na kwenda kwenye friji. Macho yake yaliranda vyema katika friji ile ambayo alikuwa anatunza vitu mbalimbali ikiwemo pombe, akatoa baadhi ya vinywaji na kuviweka mezani. Walikamisha mafupi kama Grace amekufa, Beti kakimbia manyanyaso, hakuna mwingine wa kutusumbua. Na tuko sisi kama sisi, na huyu ambaye amekuja hapa kuchimba mkwala wa ngedele hapa, ngedele mtoto, basi maiti yake itakotwa katika ziwa Victoria, alisema Maria ambaye alitoa glasi kisha alisafisha na kumimina pombe. Walikunywa pombe huku wakiamini kuwa ilikuwa ni sehemu ya kuondoa msongo wa mawazo. Maria akaendelea kumpangilia Noeli namna ambavyo atamua Upendo na kufuta kila kitu kwamba wao ndio ambao walikuwa wamehusika na mauaji ya kichanga chake. Alitaka kufanya hivi ili kuhakikisha kwamba anabakia kwa huru. Sasa Upendo alikuwa katika vita ya watu wawili ambao wote ni makatili kupitiliza. Kwa upande mmoja kulikuwa na Suzi pamoja na Kani ambao walikuwa wamepanga kumpoteza moja kwa moja ili kufuta ushahidi wa kifo cha familia ya Rolman. Upande mwingine kulikuwa na Maria pamoja na Noeli ambao waliamua pia kumuua ili kufuta ushahidi wa kifo cha Chris. Vita hivi vyote vilikuwa vinasukwa bila hata Upendo kujua jambo lile lolote lile jamani. Akiwa barabarani kuelekea nyumbani kwa Dona Tema, ghafla alibadilisha maamuzi. Alimtazama dereva bajaji ambaye alipunguza mwendo kutokana na kona ambayo ilikuwa inaonekana mbele yake. Alimwambia sorry, na kwamba nipeleke sehemu moja inaitwa Pasiasi, alisema huko akiwa anamwangalia Grace mdogo, yani Doto, ambaye alikuwa akilia. Hela si ipo, maana naona tunaenda tu, dereva bajaji aliuliza huku akiwa anajaribu kuzuia pua yake asiendelee kuvuta harufu ya maiti ambayo alikuwa akihisi. Kama ni hela ipo, fanya kazi yako, alisema Upendo. Safari ilikuwa imeanza kuelekea Pasiasi ambako Upendo alikuwa amezungumza. Licha ya kuwa na harufu katika bajaji, lakini dereva kutaka kuuliza aliendelea kuvumilia tu kwa kuheshimu pesa ya mteja hadi walipofika. Upendo alimwomba dereva kusimamisha kwa pembeni, naye alishuka huku akiwacha mapacha katika bajaji. Nitarudi, hakikisha kwamba unaangalia sawa, alisema Upendo ambaye alikuwa amebeba mfuko wa kiroba mkononi. Hakikisha uchelewi. Usijali, hata kama nikichelewa nitakulipa tu, alisema Upendo, kisha alivuka upande wa pili kuelekea kwenye moja kati ya nyumba kubwa hivi ya kifahari. Alipofika katika geti la nyumba ile alisimama kwa muda kidogo huku akionekana kama mtu ambaye alikuwa anafikiria kitu hivi. Macho yake yalikuwa makini kutazama geti lile lenye rangi ya njano. Ghafla machozi yalianza kumdondoka. Aliamua kusitisha kile ambacho alikuwa anataka kukifanya, lakini alihisi kupata ujasiri na kufanya, hatimaye akagonga. Gong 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 gong. Sauti kutoka katika geti ilipenya hadi kwa mwanamume ambaye alikuwa ameshika bomba la maji akimwagilia maua. Pembeni yake kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anafanana kirika. Nani anagonga? Aliuliza mwanamke huku akiwa anaanza kupiga hatua. Ah, usikute ni watu wa magazeti hao, mwanaume alisema huku naye akiwa ameelekeza umakini getini. Upendo alikaa getini kwa muda kidogo akiendelea kusubiri mlango wa geti ufunguliwe. Macho yake hayakuacha kudondosha machozi, ni wazi kwamba alikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza muda wote. Ghafla mlango ukafunguliwa na mbele yake akasimama mwanamke ambaye baada ya kumwona Upendo alikunja ndita kana kwamba alikuwa amemuona shetani aliyempa dhambi ya kifo. Mama, bado unanichukia? Aliuliza Upendo huku machozi yakiendelea kumdondoka. Moyo wake ulikuwa unaunguruma kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata kwa wakati ule. Hapa ndipo palikuwa nyumbani kwa kina Upendo, sehemu ambayo alikuwa amekulia na kulelewa tangu akiwa shule ya vidudu hadi anaingia chuo. Alikulia katika mazingira ya raha, lakini maisha yakampa thamani ya upande wa pili kwa kudondokea katika dhiki kwa kufanya kosa la kupata ujauzito akiwa chuoni, na ndio ilikuwa ni sababu ya kutengwa na familia ile. Leo alikuwa mbele yao kuwapa taarifa za kifo cha mtoto wake mpendwa, mtoto ambaye alipigana kwa hali na mali kwa kugombana na babake pamoja na mamake ambao walimtaka atoe mimba, naye aligoma kuona sababu ya kuua, na ndio ilikuwa ni sababu kuu ya kufukuzwa nyumbani kwao. Mama Upendo akamtazama mwanae ambaye alikuwa anadondosha machozi, hata nguo ambayo alikuwa ameivaa kwa juu ilikuwa imeona machozi kupita maelezo. Licha ya kumuona Upendo akidondosha machozi kwake hakuwa na wasiwasi, ndio kwanza alimkandamiza kwa swali. Ehe, Ndio umekuja kuturoga na kutushusha hadhi mbele za ndugu zetu, si ndio? Swali hili likamfanya Upendo akae kimya huku macho yake yakiongea kwa kutokwa na machozi. Alishindwa kuelewa nini haswa ambacho alikuwa amekifanya hadi familia yake imtenge kiasi kile. Haya, si tupo tumekuona au na kingine? Mama Upendo aliuliza huku akiwa amebetua mdomo kwa dharau. Mama, ni Upendo alitaka kuzungumza lakini mama yake alimzuia. Sijawahi kabisa kuingia leba nikazaa mtoto ambaye alishindwa kunisikiliza. Mtoto ambaye alikuwa yupo radhi kabisa mimi nidhalilike mbele ya ndugu zangu. Hivi Upendo, ulishindwa nini kutii nilipokuambia kwamba toa mimba? Nini hasa ulichoshindwa wewe? Nakuomba nisikilize, sawa? Mimi sio mama yako na hawa watu wote ambao ni majirani hapa hakuna ambaye ananiita Mama Upendo. Alisema Mama Upendo huku akiwa anataka kufunga geti. Upendo alihisi maumivu katika moyo wake. Alitamani kumwambia mama yake kwamba maneno ambayo alikuwa anaongea sio mazuri kama mzazi, lakini alishindwa kufanya hivyo. Kila alipojaribu mdomo wake ulikuwa unatoa kilio cha kwikwi badala ya maneno. Macho yake kila sekunde yalikuwa yanadondosha machozi. Kiroba ambacho alikuwa amekishika mkononi kilidondosha damu muda wote. Tone baada ya tone ilikuwa inaanguka katika ardhi, na macho ya Upendo aliona jambo lile haraka aliamua muite mume wake. Mume wangu, mume wangu. Naam. Hebu acha unachokifanya, njoo haraka. Alisema, na mume wake alitia maguu mara pale. Upendo baada ya kuona babake yupo katika eneo lile aliamua kupiga ndege wawili kwa kutumia jiwe moja, akasema, naona mmekuja kushangaa damu ambayo mlitaka na kulazimisha kwamba nitoe. Mnanishangaa leo kuona kwamba inatoka katika kiroba. Huyu ndo Chris wangu, mwanangu ambaye nilimpenda, lakini dunia pamoja na walimwengu hawakumpenda. Hakutaka ishi tangu mimba yake ilipokuwa imetungwa. Ndio, naona mnashangaa, ni haki yenu kuweza kushangaa, na hata kama nikiweka mifupa ya mwanangu chini kama hivi. Alisema Upendo huku machozi yakimtoka. Mafua katika pua yake yalikuwa yanatiririka kama maji hivi, kisha alimimina mwili wa Chris ambao ulidondoka chini. Mafunzo ambao walikuwa wanatoka katika viungo vya Chris walianza kutambaa kuelekea maeneo mengine baada tu ya kuhisi kama vile walikuwa wamekosea njia. Macho ya Upendo na Baba Upendo alishindwa kutazama mwili wa Chris kwa jinsi ambavyo ulikuwa unaonekana. Kinyaa sio kinyaa, kichefuchefu sio kichefuchefu, kila mmoja alikuwa anahisi kama anataka kutapika hivi. Nilishindwa kutoa mimba, sio kwamba nilikuwa nataka kuwaonesha eti mimi siwaheshimu, la hasha, bali niliangalia na kujua kwamba mtu akifa anakuwaje. Sikuona sababu ya kuweza kumnyima uhai mwanangu, na nilikuwa nimepanga kwamba nipigane naye tu kwa hali na mali hadi siku yake ya mwisho inafika. Ndio maana hata mliposema kwamba eti nisikanyage hapa kwenu, nikafanya hivyo. Sikukanyaga, na leo nimekanyaga kwa kuwa mtoto kafariki, na mimi nimekuja kuambia kwamba mna haki ya kuweza kufurahia na sio kuangalia pembeni. Furahi baba, furahi mama, tena chinjeni na ng'ombe kabisa, maana ile mimba ambayo mlikuwa mnang'ang'ana kwamba itolewe na haikutolewa, leo hii mtoto amefariki. Si mlinitenga kisa mtoto, basi kafariki. Upendo alikuwa ni kama amechanganyikiwa hivi. Alizungumza maneno ambayo hata baba na mama yake walishindwa kabisa kuyastahimili. Walijikuta wanadondosha machozi muda wote. Sijui mama uliwaza nini kuweza kunifukuza hapa ukishirikiana na baba. Elimu yangu ilikuwa ni ya chuo na nilikuwa na haki ya kuzaa hata kama sikuzaa katika ndoa, lakini alikuwa ni kosa la mimi kuweza kutenga na kufukuzwa. Labda hamkujua kwamba kuna maisha baada ya kujifungua. Hamkulifahamu hilo. Ila nisiwachoshe sana. Nilikuja kuambia kwamba sina mtoto kafariki. Naomba niondoke zangu. Sio lazima mje kwenye mazishi, maana hata mtoto wangu pia hakuwa anawatambua tangu siku anazaliwa, kama ambavyo haikuwa lazima kuja leba siku ambapo nilikuwa najifungua, ndivyo ilivyo. Sio lazima kuja kwenye mazishi siku ya kumzika Chris wangu. Alisema Upendo, kisha akokota viungo vya mtoto wake na kuweka katika kiroba. Hatimaye akarudi tena katika bajaji na kuondoka. Aliwacha nyuma akibaki anajiuliza maswali mengi baada ya kuondoka kwake. Wanajiuliza imekuwaje hadi maiti ya mtoto ikawekwa katika kiroba. Maswali haya yalitengenezwa na Upendo kwa makusudi kabisa, na ndio ilikuwa ni sababu ya kuto kusema sababu ya kufariki kwa mtoto wake ili kulinda kisasi ambacho angekifanya siku za usoni. Baada ya kuondoka katika eneo lile, alirudi hadi nyumbani kwa Dona Tema. Aliingia ndani huku akimwacha dereva bajaji kwa nje. Aliita kila alivyoita, lakini haikuonekana kama kulikuwa na dalili ya mtu mahala pale. Mwisho aliamua kwenda nyumbani kwake kwenye kibanda kidogo ambako ndiko alikuwa amepanga kufanya mazishi ya mtoto wake. Alipofika alikutana na gari, alishtuka kidogo, lakini alipoangalia vizuri aligundua kwamba ilikuwa ni gari la Dona Tema. Alisomesha dereva bajaji huku kichwa chake kikizidi kupiga hesabu kwa nini Dona alikuwa yupo katika eneo lile. Dona Tema alifika mahala pale muda mchache uliopita akiongozana na Fani, huku sababu ya kuwa katika eneo lile ni kumtafuta Upendo. Simama hapo alafu nisaidie kumbeba huyu mtoto mmoja, Nimeshafika nyumbani kwangu, alisema Upendo akimwambia dereva bajaji ambaye alishuka na kumbeba mtoto. Waliingia hadi ndani na kuwakuta kina Dona wakiwa wamesimama. Mlaze hapo. Yes, hapo hapo kitandani, alisema Upendo kisha akamwangalia Dona kwa jicho la kuhoji. Mmefika hapa muda mrefu sana eh? Aliuliza Upendo. Dona tena alikohoa kidogo kama kuweka koo sawa, kisha akamtazama Fani na kurudisha macho kwa Upendo. Ulikuwa wapi muda wote? Aliuliza Dona kwa jazba hivi. Oh, sorry. Niliambiwa mwili wa mwanangu umepatikana maeneo ya ziwani ndo nikawa nimeenda kuuchukua, alisema Upendo kwa kificha ukweli, lengo likiwa ni kutaka kulipiza kisasi yeye mwenyewe bila kushirikiana na mtu. Ni nani ambaye alikupa taarifa hiyo? Fani aliuliza. Niliona kwenye runinga wakiwa wanatangaza na mwili ulikuwa uko hospitali, basi ndo nikawa nimeenda. Bado haileti maana kamili. Upo wapi mwili? Aliuliza Don. Upo nje hapo. Huyu dereva ndo ambaye kanisaidia, alisema Upendo huku moyoni akiwa na wasiwasi juu ya maswali ya kiuchunguzi ambayo yangeweza kuulizwa na kina Dona, lakini haikuwa hivyo. Dona na Fani waliamua kutoka nje ili kuangalia mwili. Upendo alibaki ndani akitafuta sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri ili afanye kaburi la mtoto wake. Hatimaye alipaona. Alitoka na kusimama mlangoni, lakini kichwa chake kilimrudishia kumbukumbu kwamba kuna sehemu aliwahi kuandika namba ya usajili ya gari. Akarejea katika sehemu ile, alikutana na namba. Nitaanza na hii hapa, alisema na kutoka nje. Akina Dona waliendelea kushangaa hali ya mwili wa mtoto na jinsi ambavyo mazingira ya uhifadhi wa mwili ule yalivyo. Walifahamu fika kwamba Upendo alikuwa anauficha ukweli, kwani hakukuwa na hospitali ambayo ingeweza kuruhusu mwili wa marehemu kuweka katika mfuko wa kiloba hata kama aliyekufa ni kichanga. Katika kutunza siri waliamua kujifanya ni kama vile hawaelewi kitu. Unamzika wapi? Aliuliza Fani. Ndani. Ngoja nikazime jembe nichimbe, alisema Upendo hadi kila mmoja alishangaa. Du, Dona aliguna bwana. Kwa nini sasa? Fani aliuliza. Nahitaji niwe karibu na mwanangu. Halafu maswali yasiwe mengi sana, tunapoteza muda. Tunataka kuweza kumpumzisha. Ana siku 3 yupo duniani, anataka kupata upepo akiwa yuko pembeni ya Jesus, Upendo alisema, kisha aliondoka na kwenda kwa jirani huko aliazima jembe, kisha karudi na kuendelea taratibu za mazishi ya mtoto wake. Mwili wa Chris ulizikwa na watu wanne ambao walikuwa ni kama marafiki kwa mama yake kwa wakati ule. Dereva bajaji ambaye alishika mti wenye alama ya msalaba, Dona ambaye aliendesha mazishi pamoja na Fani, huku Upendo akiwa ni kama mama wa marehemu ambaye hadi anamfikia mtoto wake macho yake yalikuwa yamevimba kwa kilio. Asanteni wote mliofika hapa katika msiba wa mwanangu Chris. Leo nimempumzisha katika nyumba yake ya milele. Mungu awalipe, alisema Upendo ambaye kimuonekano alikuwa ni kama amechanganyikiwa hivi. Kumpoteza mtoto ambaye alimpigania kulimbadilisha Upendo kutoka katika furaha hadi huzuni, kutoka katika shika nyonyo ushibe ulale mwanangu hadi kutembelea kaburi kulizidi kumuumiza sana. Hata walipokuwa wanazika alikuwa anazika, lakini ndani ya moyo wake alikuwa ana kisasi kizito ambacho alipanga kitatokea baada ya kumalizana na msiba mtoto wake. Katika chumba ambacho kilikuwa kinapitisha mwanga hafifu ndani ya kituo cha polisi, akaonekanika Khan ambaye alikuwa anasuka mipango juu ya kuondoka katika lile eneo. Mwanajisemea kama endapo angefanikiwa kuondoka basi kitakachofuata ilikuwa ni kumfuatilia ni nani ambaye alikuwa amehusika katika kumsingizia kesi ya mauaji. Akiwa anawaza, ghafla mlango ukafunguliwa na mwanga ukajitokeza, huku mbele yake kasimama mtu ambaye alikuwa hamuoni vizuri. Kana kajaribu kutanua macho yake kama angeweza kupata kumtazama yule mtu vyema, lakini alishindwa. Kauliza, nani wewe? Lilikuwa ni swali ambalo halikujibiwa. Kimya kilifuatia na sauti ya mwangwi ikatengenezwa baada ya Kani kuuliza kwa mara ya pili, nani wewe? Deo Dion, mtu pekee ambaye nitaki kutoa hapa, alisema yule mtu huku akiwa anamsogelea Kani na kumshika kichwa chake. Deo Dion, sijakufahamu vizuri. Unaishi wapi na kwa nini umeingia katika chumba cha mahabusu? Vipi, wewe ni askari? Kana kuuliza akiwa anajaribu kumtazama yule mtu ambaye alijitambulisha kwa jina la Deo Dion. Kimya kilirudisha tena utawala wake. Hakuna ambaye alikuwa anazungumza, huku Deo akionekanika ni kama mtu ambaye alikuwa anachezea simu yake hivi, kisha akamuonesha Kani. Anaitwa Dennis. Najua namfahamu vizuri, si ndio? Aliuliza Deo baada ya kumuonesha picha Kani ya Dennis. Kana katazama ile picha lakini hakufahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea na kwa nini Deo aache kujitambulisha badala yake amuoneshe picha. Listen, mimi sio polisi wala sio usalama, ila niliposikia kwamba uliwahi kuchimbiana mkwara na Dennis, nilishajua hatima yako ni ipi.
All of these dramas ambazo unaziona ni Dennis ndiye ambaye amesuka, but unahitaji kufanya kitu kimoja. Are you ready? Deo alisema. Deo alikuwa anaongea kwa upole sana na ilionekana ni mtu ambaye alikuwa anafahamu mambo mengi sana katika maisha yake. Kan alibaki kumsikiliza jinsi ambavyo alikuwa anamuelezea huku kichwa chake kikijenga maswali kadha kadha wa kadha. Nilipomwona Dennis akiongozana na wale askari nilijua kabisa yeye itakuwa ndiye amenichoma, kama sio yeye ni nani mwingine? Kwani haya yote yametokea kipindi ambacho nimegombana na Dennis? Alijiuliza kisha akarudisha umakini kwa Deo. Dennis ametembea na mke wangu na nimempa warning, amegoma. Nimempa warning kwa zaidi ya mara 4 ila hakuna ambacho amekifanya hadi muda huu, alisema Deo. Ah, kwa nini mambo ya kifamilia unayahusisha na mimi? Kana aliuliza. Oh well. Na imani namjua Dr. Slay. Yes, na imani namfahamu. Aliniambia kwamba ulikuwa na matatizo na Dennis kupitia Suzy. Na huu mchezo ni ndiye ambaye ameusuka, as I told you. So swala ni lako, tushirikiane kumwangamiza au umpoteze Suzy. Kazi na mambo mengine, and if kama upo tayari nitasimama na hii kesi hadi Jumatatu. Hii kesi inafutika. Deo alisema na kuondoka akimtazama Kani ambaye alisema niko tayari. Lakini Deo hata hakutaka kugeuka nyuma, alisikia kauli ya Kani na kuipuuza. Kani akaendelea kuwaza yule mtu alikuwa ni nani. Alijikuta akiwa anachukia maamuzi ambayo alikuwa ameyafanya ya kusema yuko tayari, lakini baadaye alijiona yupo katika maamuzi sahihi. Upande wa Deo alienda moja kwa moja kwa askari ambaye alikuwa anasimamia kesi ya Kani. Huko waliongea na kukubaliana kwamba atatoka wiki moja mbele, huku kwa siku za katikati wakiwa wanazuga kwamba walikuwa wanafanya uchunguzi, baada hapo kila kitu kitakuwa sawa. Suzy mwenyewe alikuwa nyumbani kwake. Ghafla alihisi ni kama vile geti lilikuwa linagongwa hivi, alishangaa ni nani ambaye alikuwa anagonga geti. Aliinuka na kutoka katika sofa na kwenda kufungua. Mbele yake alisimama Dennis ambaye alikuwa ameweka tabasamu usoni. Oh my God, Dennis, umefika hadi nyumbani? Alihamaki Suzy huku akiwa anamtazama Dennis aliyekuwa amebeba vijizawadi. Yes, kwani kuna ubaya wote? Aliuliza Dennis. Hakuna hata baya. Sema hakuna ubaya Dennis, yes. Suzy aliongea kwa kigugumizi kidogo hivi. Aliamua kumkaribisha Dennis ndani ili wapate kuongea. Dennis alikuwa katika eneo lile kwa lengo moja tu, kusimamia na kuweka msisitizo katika msimamo wake wa kile ambacho alikwisha kumweleza Suzy siku kadhaa nyuma. Baada ya kufika sebuleni, Dennis alimkabidhi zawadi Suzy ambaye alipokea zawadi zile na kuenda kuziweka chumbani. Hii ilikuwa ni kosa kwa Suzy, kwani Dennis alifahamu fika kwamba katika nyumba ile hakukosa juisi, naye alibeba madawa ambayo aliamua kuweka katika ile juisi. Walipokuwa wanaongea, ataomba juisi na ni lazima Suzy naye atataka kunywa. Baada ya Suzy kuondoka, alitumia huo mwanya kuweza kufungua friji kisha akatoa dumu la juisi na kuweka madawa. Kabla hajamaliza kuweka vizuri, Suzy alifika katika eneo. Dennis, unafanya nini? Aliuliza kwa kuhamaki kidogo, lakini Dennis hakuonesha kama alikuwa na wasiwasi. Oh, nilikuwa nahisi kiu nikawa nataka juisi ya maji. Ah, basi ngoja basi nikakuchukulia glasi. Ila Dennis, jamani, si ungenisubiri tu, eh? Aliuliza Suzy huku akiwa anaelekea jikoni ambako kulikuwa na kabati la vyombo. Nyuma Dennis akamalizia kuweka dawa sawa kabisa huku akichanganya vizuri. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, alijisemea na kuweka tabasamu. Suzy akarudi akiwa na tabasamu nzito sana. Moyo wake hakujua unafurahia nini, lakini hakuacha kuwa na furaha. Hii ya kwangu na ile pale ya kwako. Alafu hebu tuongee kuhusu namna ya kuweza kumtoa Kani. Suzy alisema huku akiwa anaweka glasi katika meza, kisha alisogea hadi kwenye friji na kutoa dumu ambalo huwa anaweka juisi. Ah, kesi ya mauaji ni ngumu sana Suzy. Sidhani kama atatoka yule. Dennis aligongemezea msumali, hakutaka kusikia Suzy anatamka jina la Kani mbele yake. Oh jamani, but na imani kwamba atatoka bwana. Yes, lazima, Kani mimi namjua vizuri. Suzy akaendelea kumsifia Kani. Dennis alimkata Suzy jicho la chabo lenye hasira ndani yake kama mwanamke aliyefumwa kwenye umbea na mtu ambaye alikuwa akimsema. Tumwambie ukweli Suzy au tumwache kwanza yamkute ya kumkuta? Ngoja tuone nini kinachomkuta Suzy hapa. Zilipita dakika 3 za maongezi baina ya Suzy na Dennis, huku kila mmoja akiwa amesimama upande wake katika kesi ya Kani. Dennis kwa kuwa alijua kwamba yeye ndio chanzo cha yote, hakutaka kuwa upande wa Kani ingawa Suzy alikuwa anamlazimisha. Wakati anaendelea kuongea, glasi ya Suzy ambayo alikuwa ameshika mkononi kaendelea kupungua juisi, huku Dennis ya kwake akiwa anakunywa kwa uangalifu mno. Hata alipoulizwa kwa nini hanywi kama alivyokuwa anafanya mwenzake, kigezo ambacho alikitoa ni kwamba ilikuwa ni ya baridi, hivyo anasubiri polepole ili anywe vizuri.
Suzi hakuona sababu ya kuweza kusubiri baridi ipungue katika juisi, akaendelea kufakamia tu asitambue kwamba alikuwa anajiingiza katika mtego wa Dennis ambaye muda wote alikuwa anamtizama kwa jicho la kuibia. Kichwa chake kiliendelea kujenga taswira ya namna ambavyo angeweza kumfanya mwanamke yule pindi wapo kitandani. Aliwaza kila aina ya mtindo pamoja na mabao ambayo angempatia mrembo yule ambaye alikuwa anamtamani kwa muda mrefu sana. Uso wa Dennis ulizidisha tabasamu mara baada ya kumwona Suzi akiwa ameanza kulembua kwa kulegeza macho, vijana mjini wanaita kudevera. Na alifahamu fika kwamba 90% malengo yake yametimia. Aliweka sura ya kucheka kisha alimsemesha kidogo. Suzi hakuwa na uwezo wa kuweza kuongea ingawa alisikia kauli ya Dennis. Kila alivyojaribu kuongea mdomo wake ulikuwa ni mzito, ni kama mtu ambaye alikuwa ameng'atwa na nyuki na midomo yake ikawa imevimba. Ungeliona akitamka maneno kwa herufi kubwa na muda mwingine angeliona ni kazi kuzungumza kabisa. Ama mgonjwa wa jino ambaye alikuwa anaugulia maumivu nyakati za baridi, ndivyo ilivyokuwa kwa Suzi kwa wakati ule. Madawa akaendelea kufanya kazi ndani ya mwili wake na kumpoteza fahamu taratibu. Kwanza alianza kuona watu wawili wawili wakiwa wamesimama mbele yake huku akiwa anamsogelea. Yote haya yalikuwa ni mawenge ambayo alikuwa nayo. Tayari ameshakaa huyu. Na kila kitu kipo sawa, acha nifanye hivi. Naenda kuoga, baada ya hapo namchukua huyu naenda naye chumbani kwake au hapa hapa tu kwenye sofa. Yes. Ila hapa ndo sofa nzuri sana ise. Yes, hili ndo sofa ambalo linafaa kabisa hili. Nitamgaragaza hapa hadi aombe po. Akiamka tayari ameshaliwa na hakuna kitu atanifanya. Alisema Dennis, kisha akambeba Suzi na kumweka katika sofa jingine ambalo ilikuwa haijakaliwa na mtu. Alihakikisha kwamba anamvua nguo na kumwacha kama alivyozaliwa, kisha akasogea ukutani na kuwasha feni. Macho yake yalitoa katika feni ile ambayo ilikuwa inatengeneza hewa safi kabisa huku ikifukuza joto ambalo lilikuwa limeanza kunyapia mahala pale. Kisha akasogea hadi katika showcase ambayo ilikuwa ina runinga kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani kwa juu na chini kulikuwa na redio. Aliwasha vyote kwa pamoja huku akiwa anazidisha sauti ya redio. Alifanya hivi ili atakapoanza vishindo vya mapenzi basi sauti ya miguno isisikike kwa sana, badala yake sauti ya muziki ndio isikike. Alipoona kila kitu kimewekwa sawa, alielekea hadi bafuni kisha alioga hadi alipohakikisha mwili wake umekaa sawa, akarudi tena sebuleni na kuanza kumwandaa Suzi kwa ajili ya kufanya naye mapenzi. Alivua nguo zake na kuweka pembeni huku akiwa anajiamini kwamba Suzi asingeweza kuamka hadi muda ambao atamaliza kufanya jambo lake. Ni kama alikuwa anafanya mapenzi na mdoli hivi, kwani hakuna kitu ambacho Suzi alikuwa ameshiriki kuanzia kumshikashika, kumpapasa katika maeneo ya hisia hadi sehemu nyingine, lakini Suzi alibaki kama alivyokuwa mwanzo, hata kutikisika tu hakutikisika, hadi pale ambapo Dennis alifanya mapenzi na kutoa mshindo wa kwanza. Alipomaliza mshindo wa kwanza, ndani ya kichwa chake alijilaumu kwa nini alifanya mapenzi kama jilaumuvyo mwanamke bikra ambaye amekubali kuvunja bikira yake kabla ya ndoa. Lakini baada ya kupita dakika kadhaa alijikuta anarudia tena mshindo wa pili, kisha watatu, hadi pale alipokuwa amechoka na akajilaza katika sofa kwa kihema. Moyo wake sasa ulikuwa umefarijika kuonja utamu wa Suzi ingawa hakupewa ushirikiano wowote. Aliamini kwamba endapo kama Suzi akiamka na kujikuta yupo mtupu, basi atachukia mwanzoni, naye angeweza kutumia uhodari wake kuweza kumliwaza hadi anakuwa sawa, na hapo ndipo safari ya mahusiano ingeanzia hapo. Kitendo cha Suzi kumkataa Dennis ndicho kilichomponza hadi analazimishwa kufanya mapenzi kwa kuwekewa dawa katika kinywaji. Laiti kama angemkubali basi wangelifanya kwa makubaliano maalum na kila mmoja angefurahia tendo lile. So sweet, kumbe mtamu hivi, alisema Dennis akiwa anajipepea tu kutokana na kijasho chembamba ambacho kilikuwa kipo katika paji la uso wake. Kijasho hichi hakikusikia upepo katika feni. Alisogea pembeni ya sofa, kumbe tayari dawa naye zilikuwa zimeanza kumlevya, hivyo alilala bila hata kujijua. Barabara ndefu huwa haikosi kona. Hakuna kisichokuwa na mwanzo kikosa kuwa na mwisho. Ndivyo ilivyokuwa kwa wakati ule, kwani baada ya lisali moja dawa ambazo zilikuwa katika mwili wa Suzi zikaanza kutoka, naye akarudisha kumbukumbu kujua kwamba alikuwa yuko sebuleni. Alivyoangalia alijiona yupo uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Alishtuka kidogo, kichwa chake kikiwa kina maumivu makali. Akajitazama katika sehemu zake za siri na kuingiza kidole cha kati, alihisi ni kama vile kuna utelezi. Moja kwa moja akatambua wazi kwamba Dennis alifanya naye mapenzi. Akamtazama Dennis ambaye alikuwa na koroma huku usingizi mzito ukimpa burudisho la milele. Alishangaa kuona yupo uchi wa mnyama. Hii ilimuongezea hasira mara mbili ya mwanzo. Ina maana huyu mtu amefanya mapenzi na mimi? Alijiuliza huku macho yake akianza kudondosha machozi.
Kitendo cha kufanya mapenzi bila idhini yake ilikuwa ni kama vile kubakwa, na sheria ilikuwa inatafsiriwa hivyo. Suzi aliwaza kwamba kama amefanya naye mapenzi bila hiari yake ni kwamba amembaka. Alijikuta akisema, sio kwa Suzi mimi. Sio mimi wa kunichafua bila idhini yangu, sio mimi kabisa. Alisema na kwenda kuzima feni, kisha akaangalia nguo zake zilikuwa ziko chini, aliokota na kuzivaa. Kichwa chake kiliendelea kujenga matukio mbalimbali huku ubongo ukiwa unajaribu kufanya kazi tatu kwa wakati mmoja. Kwanza ilikuwa ni kufikiria ni kitu gani ambacho kilimfanya hadi akalala bila kujielewa. Pili ni ilikuwa ni nini akifanye kwa Dennis, na tatu alikuwa anawaza kwa nini afanyiwe yale yote. Pindi alipopata jibu ya maswali yote, aliamua kuchukua maamuzi. Alimtazama Dennis vyema kisha akaweka tabasamu kama anafurahia hivi na kuondoka mahala pale. Mguu wake wa kulia uliishia katika store yake. Alisimama sehemu ambayo kulikuwa kuna switch kisha aliwasha, na sasa taa ilitengeneza mwanga katika chumba kile kikubwa sana ambacho kilikuwa kinatumiwa kama store. Sikuwahi kukupenda Dennis, na haukuwahi kuwa sehemu ya maisha yangu. Kitendo ambacho umekifanya natakiwa nikufundishe na niufundishe ulimwengu kwamba mimi sio wa kuchezewa na utakuwa ni mfano kwa wengine. Alizungumza kisha akaelekea kwenye kabati ambalo lilikuwa limechakaa hivi. Huku juu ya kabati lile kukionekanika kuna vifaa vingi vya hospitali. Akanyosha mkono wake juu ya lile kabati kisha akatoka na beseni dogo la chuma ambalo lilikuwa na mkasi pamoja na visu. Vifaa hivi ndivyo alikuwa anavitumia Kani kutoa vidole vya Grace siku kadhaa zilizopita. Vinatosha hivi hapa, alafu na kisu. Kitakuwa kipo jikoni, ngoja. Alisema kwa akiwa anabeba lile beseni na kwenda nalo jikoni. Pembeni ya meza kubwa ambayo inatumika kukatia nyama kulikuwa na kisu cha wastani. Kisu hichi mara zote kilikuwa kinatumika kukatia kitunguu, nyanya na viungo vingine, lakini leo kingeweza kutumika kukatia tupu ya Dennis ambaye alikuwa yuko sebuleni amelala. Alitoka jikoni huku akiwa na vifaa vyake ambavyo alidhamiria kabisa kufanya alichokusudia kwa Dennis. Alifika hadi sebuleni na kumkuta Dennis bado akiwa katika usingizi mzito. Naye hakuona cha kusubiri, akashika korodani za Dennis kisha akaangalia kisu vizuri. Dennis baada ya kushika korodani, akili ilimcheza, alihisi kama vile bado yupo katika mapenzi. Akajiweka sawa, kumbe ndo alikuwa anaisha zoezi la Suzi bwana. Baada ya kukaa vyema, kisu kilipita katika korodani zile ambazo zilidondoka chini, pwa, huku damu ikifuatia. Mbili za mkwenzi sasa zilikuwa ni kama mbegu za maharage ambazo zilikuwa zimepandwa sehemu sio. Zikaendelea kuteleza chini huku kipigwa na upepo wa feni. Kabla hata Dennis hajakaa sawa baada ya kuamka, kisu cha shingo kilipita. Damu zilianza kumtoka kama maji, alishindwa kabisa ashike wapi kati ya chini au juu. Kila alivyojaribu kuhema ndivyo umauti ulivyokuwa unamsogelea. Macho yake madogo wastani yalitokeza na kuwa makubwa. Kisu kilizidi kurudi nyuma huku akiwa na hema. Damu ilikuwa imetapakaa katika kisu kile ambacho alikuwa amekishika mkononi huku zikiwa zinadondoka katika sakafu. Dennis bwana akajaribu kuzungumza, lakini kwa wakati ule malaika ambaye alikuwa ameshikilia roho yake alikuwa pembeni yake, kisha alimkumbusha malipo ya dhambi waga ni nini. Kwa ujasiri Dennis alijaribu kupiga hatua ili kuweza kumfikia Suzi, lakini alijikuta anaanguka chini na ndio ulikuwa ni mwisho wa maisha yake. Tamaa zake za mwili zilimponza. Hakujua kama alipoingia ni chaka la simba mwanamke ambaye amebobea katika mauaji, naye hakuona kazi kutoa roho ya mtu ambaye alicheza na utu wake. Akiwa ameloa damu katika mwili wake, Suzi akamsogelea Dennis kisha akamshika kichwa chake na kusema, sihitaji kukuua, lakini umetaka mwenyewe. Unatakiwa kuheshimu neno langu, kuheshimu kila kitu changu na sio kunichafua tu kwa tamaa zako. Pumbavu wewe. Aliacha kichwa cha Dennis kisha alianza taratibu za kuondoa mwili mahala pale. Ilikuwa ni saa 3 usiku. Joeli alitia mguu katika hospitali ya Butimba kwa kionekanika kama ambaye amechanganyikiwa hivi. Kwa hatua za nusu kukimbia nusu kutembea alifika hadi kwa Dr. Boki ambaye alikuwa yuko ofisini akijiandaa kuondoka mara baada ya kumaliza operesheni ya Salome. Samahani, mbona umechelewa? Tulitegemea kwamba ungelikuwepo muda ambao tunafanya operation, aliuliza Boki. Na nilikuwa nimetoka mara moja kama unavyojua nyumbani ukiwa na mtoto mdogo. Joel alijitetea huku akiwa anaficha ukweli kwamba alikuwa katika mauaji ya bibi wa Lucy kwa kusingizia kwamba alikuwa yuko nyumbani kwake. Ah, sawa. Ila operation imeenda vyema kabisa na hakuna kitu ambacho tumekiona katika tumbo la mke wako.
Boki alisema. Taarifa ikamfanya Joel akae kimya kidogo, alitafakari ilikuwaje hadi mwanzo anasema huenda mke wake alikuwa na ugonjwa tumboni alafu hivi sasa wabadilishe maana. Ilibidi amuulize Boki. Samahani, inawezekanaje hii ili hali kwamba kulikuwa na uvimbe? Aliuliza. Hata sisi tumeshangaa na hata tulipokuwa tumefunga tena na kupima hatukuona ugonjwa katika tumbo lake, bali tumempa na dawa ambazo unatakiwa kuhakikisha kwamba anameza kwa wakati. Kwa hiyo mmemruhusu? Aliuliza Joel akiwa anapiga piga meza kwa kidole chake cha shahada. Hatuwezi kufanya hivyo, tazamia kesho inaweza kuwa sawa. Vipi, ulitaka kwenda kumuona? Ndio, kama inawezekana. Boki alikaa kimya kidogo akionekanika kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo hivi, kisha alimwambia Joel afuate ili kwenda kumuona mke wake. Wakiwa wanapiga hatua kuelekea katika chumba ambacho Salome alikuwa amelazwa, ghafla Joel alisita na kuendelea na safari hadi Boki alisimama na kumshangaa. Kulikoni? Aliuliza Boki. Naona watu wakibeba mwili wanaupeleka mochwari, au waoni? Joel alisema, hali ambayo ilimfanya Boki kuweka umakini atazame kama alikuwa anaona watu ama la. Macho yake hayakufanikiwa kuona watu. He, hebu acha zako bwana, mbona hakuna watu? Alisema kwa kuuliza, kisha alimshika mkono na aliingia ndani moja kwa moja. Salome alikuwa amelala kitandani. Baada ya kusikia masauti ya watu yakiwa yupo karibu yake, alijiamsha na kujiweka sawa, kumbe ndo alikuwa anajitonesha kidogo. Usilale hivyo, lala hivi hapa. Alisema Boki huku akiwa anampa mwongozo mzuri wa kulala. Hakikisha hulalii tumbo, maana tumefanya operation na ndo upande ambao tumeshona pia. Bado nyuzi hazijakaa sawa. Alieleza yule dokta ambaye aliamua kuondoka mahala pale ili kuweza kuwapisha kina Joel wapate kuzungumza. Macho Joel akatoa katika tumbo la mke wake na kumtazama kwa makini mno. Taarifa ambayo alikuwa amepewa na daktari ilimchanganya kidogo kuwa walibakia wawili, aliona ni vyema waongee kama familia. Mbona hizi taarifa sizielewi? Yaani inawezekanaje mwanzo waseme kwamba kulikuwa kuna kitu kinatembea halafu eti hivi sasa hakipo? Hivi inawezekanaje? Aliuliza Joel huku macho yake akiwa katika uso wa Salome ambaye alikuwa anahitaji kujikakamua ili aongee vizuri. Hata mimi nashangaa, au sijui ni vipimo, hata sielewi. Ndio maana nilisema kwamba nachezewa mimi. Hivi inawezekanaje yani uwe na ugonjwa na vipimo vinaonyesha kabisa alafu eti upasuaji unafanyika eti ugonjwa haupo? Salome naye akarudishia swali kwa mume wake huku akiwa anamtizama. Uwe sasa kama nachezewa basi huu mchezo ulishaisha. Nimeshamsambaratisha yule bibi. Nimefika pale choma choma sindano kila sehemu dakika mbili mbele. Kufilia mbali shenzi kabisa yule. Joel alisimulia jinsi ambavyo alikuwa amemuua Bibi Lucy. Kama kweli umemuua asante, ila nahisi njaa, alisema Salome. Basi ngoja basi nimuulize daktari utakula chakula gani? Alisema Joel, kisha kama ameondoka katika chumba kile na kuelekea katika chumba cha daktari. Alipofika alimuulizia ni chakula gani kizuri ambacho kingeweza kufaa kumpa mgonjwa wake kwa wakati ule kutokana na hali aliyokuwa nayo baada ya kufanya upasuaji. Alipopewa maelekezo aliamua kutoka nje. Alienda kuulizia chakula katika kantini. Kwa bahati nzuri kilikuwepo, ingawa kilikuwa ni cha foleni, naye alisubiri hadi alipokuwa amepewa kisha kaondoka mahala pale huku akiwa na matumaini kwamba endapo akimpa chakula mke wake basi njaa itamwisha. Wakati anapiga hatua kuelekea hospitali, ghafla aligongana na mtu ambaye alikuwa amebeba hotpot. Ilibidi asimame ili amwangalie vizuri mtu yule alikuwa nani. Muhammad hakuamini macho yake, kwani mbele yake kulikuwa na sura ya Lucy na ndio ambaye alikuwa amebeba hotpot. Naona unateseka mume wangu, unateseka sana wakati mimi nipo namhudumia. Hata ugonjwa wake mimi ndo ambaye nilikuwa nimeutoa baada ya kuona kwamba umeenda kwa bibi ili tu usimuue, niliamua kutoa. Alisema Lucy huku akiwa anamtazama Joel ambaye alikuwa na hasira hivi. Bibi yako gani ambaye unamzungumzia hapa? Nimeshampiga mapanga na nimemchoma choma sindano alafu unakuja hapa kunitisha? Joel aliongea kwa kubwata. Kwa nini umefanya hivi Joel? Kwa nini unasambaratisha familia yangu? Lakini bibi yangu ameniagiza kwamba nikuletee huu uji hapa umpe Salome, alafu anasema hongera sana. Lucy alisema kwa kana mkabidhi hotpot Joel ambaye aligoma kabisa kupokea. Lucy, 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 unanifuatafuata hadi lini lakini? Tunanifuatafuata hadi lini? Alisema Joel kwa kughadhabika mno. Mimi sijakufuata, kwani nani ambaye amemfuata mwenzake? Nisikilize Joel. Kama ukitaka mke wako apone, basi mpe uji. Na kama hutotaka basi mpe iko chakula chako. Alizungumza Lucy kwa sauti ya upole. Sitaki na sitataka. Sijui unanisikia?
Alisema Joel akiwa anaondoka. Alipiga hatua kama tatu na kugeuka nyuma, lakini hakubahatika kumwona Lucy, jambo ambalo lilimwogopesha sana. Mazonge haya katika maisha yake yakazidi kumpa msongo wa mawazo. Aliwaza vitu vingi, hasa ni wapi ambapo aliteleza hadi mambo yanakuwa vile. Kichwa chake kiligoma kabisa kuzalisha majibu mwafaka hadi anafikia katika chumba alichokuwa amelazwa mke wake. Baby amka, chakula hichi hapa, chukua, alisema Joel akiwa anatoa chakula na kumsogelea Salome. Maneno ambayo aliambiwa na Lucy alilanda katika kichwa chake. Alitamani sana kumshirikisha mke wake, lakini alihisi ujinga. Aliyatafakari kwa muda na kuanza kumlisha mrembo yule ambaye alikuwa anampenda. Mwisho aliyapuuza na kumlisha. Liwalo na liwe bwana, alisema, kisha kaendelea kumlisha hadi pale ambapo chakula kilipoisha. Baada tu ya chakula kuisha, sehemu ambayo ilikuwa imeshonwa katika tumbo la Salome nyuzi zikaanza kuachia taratibu, huku damu zikianza kudondoka. Ni kama vile kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinakata nyuzi zile. Salome alihisi utofauti katika tumbo lake, hivyo alimuomba mume wake kutoa kanga ili wapate kuangalia wote kwa pamoja. Baada ya kanga kutolewa, kila mmoja alishuhudia maajabu ambayo hakuwahi kabisa kuyaona katika maisha yao yote, kwani sehemu ile ilikuwa inatoka mkono wa mtoto tena mchanga. Kadri mkono ule ulivyokuwa unazidi kutoka, ndivyo maumivu makali alikuwa anayapata Salome. Alijaribu kurusha miguu kulia na kushoto kama mtu ambaye alikuwa anajifungua hivi, labda angeweza kupoza maumivu, lakini wapi, ni kama alikuwa anakaribisha hivi bwana. Kila alivyokuwa anajaribu kurusha miguu, bado mkono ule wa mtoto uliendelea kukata nyuzi, na sasa nyuzi zote zilikuwa zimeisha ndani ya mwili wake. Baada ya nyuzi zote kukatika, maumivu katika tumbo la Salome yalipungua, hali ambayo ilifanya hadi Salome ahisi utofauti katika mwili wake. Baba John, umenipa nini? Aliuliza Salome ambaye aliangalia tumbo lake ambalo lilionyesha sehemu ya ndani. Sijakupa kitu, ni chakula tena hichi hapa. Ni hichi hapa. Ona. John alisema huku naye akiwa anaonja chakula kumuonesha mke wake kwamba hakikuwa na madhara. Mapumziko mafupi ya adhabu ambayo Salome alikuwa amepewa yalimsaulisha kabisa kama alikuwa anapitia maumivu, lakini ghafla alianza kuhisi tena maumivu chini ya kitovu. Tumbo lilikuwa linakata na kumuuma kama mgonjwa wa mshipa ndili. Alishika tumbo lake akiwa anamuomba mume wake amsaidie, lakini kwa wakati ule msaada haukupatikana. Ilibidi Joel arudi tena kwa daktari ili kumpa taarifa ya hali ya mgonjwa. Mguu mbele mguu nyuma, alifanikiwa kufika katika chumba ambacho Boki alikuwepo. Dokta, dokta, mke wangu mimi, mke wangu dokta, alisema Joel huku akiwa kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa hivi. Maneno aliyokuwa anayatamka kwa kuachaacha hivi. Nini kinaendelea? Hebu twende, Boki alisema, kisha wakaongozana hadi katika chumba ambacho Salome alikuwa amelazwa. Yesu Kristo, Jesus Christ. Wote walijikuta wakiwa wanamtaja Yesu wa Mariamu kwa lugha mbili tofauti, huku macho yao yakiwa yametoka kama mwanamke ambaye alikuwa amesutwa na wenzake. Mbele yao waliona vinyonga wadogo wadogo ambao walikuwa wanatoka katika sehemu ambayo ilikuwa imeshonwa. Vinyonga hawa walikuwa ni kama wanafanya mchezo hivi, yaani wanatoka katika mshono kisha wanatembea hadi katika sehemu ya siri ya Salome na kuingia, alafu wangetokea tena katika tumbo lile. Kitendo hichi kilizalisha maumivu katika tumbo la Salome, hasa pale ambapo wadudu walikuwa wanafika tumboni, maana walikuwa wanazaliana huko na wengine wapya walikuwa wanatoka nje. Macho ya Joeli yakaendelea kustajabishwa na kile ambacho alikuwa anakiona, huku masikio yake yakisikia sauti ya maumivu kutoka kwa mke wake. Maeneo ambayo Mama Nyasato alikuwa anafanya biashara yake kama kawaida, aliendelea kuuza, lakini ghafla mbele yake alisimama mtu ambaye alikuwa ni mrefu kiasi. Sura yake kama haikuwa ngeni hivi kwa Mama Nyasato ambaye naye aliamua kumtazama. We mama, kila siku nakuambia kuhama ili eneo unakuwa ni mbishi hivi. Usiki machinga huko nje wanafukuzwa tu kila siku, au nawe hadi tubomoe tu kibanda chako? Aliuliza yule mtu ambaye ni kama alikuwa na hasira hivi. Jamani mwenyekiti, sio kwamba eti napenda, ila nioneni tu huruma. Nina mizigo mingapi ya watoto mbele yangu ambao wananitegemea na sina mtaji mwingine zaidi ya huu hapa. Kwa hiyo mnataka mimi nifanyaje? Mwenye alisema kwa sauti ya upole na ya kunyenyekea mbele ya mtu yule. Mimi nawakilisha waliokuwa hapo juu. Sasa shauri yako, tukija kubomoa hapa usimlaumu mtu, tuna umeshapewa onyo, alisema mwenyekiti, kisha akawa ameondoka mahala pale. Vijana na watu wengine ambao walikuwa ni wateja wa Mama Nyasato waliona tukio lile na hata maneno ambayo alikuwa ameambiwa pia waliyasikia, nao walikubali kujenga hoja zao.
Viongozi wengine bwana, yaani ukifika wakati wa uchaguzi watakuja kuomba kula. Ufala mtupu. Na ninyi kina mama mnawachekea tu. Kwa nini sasa? Wanavyokuwa na watabisha kuhamahama tu. Sijui wanataka wote tuwe na mahoteli. Hasa mimi nikale mahenge na hela gani labda? Alisema kijana mmoja ambaye alikuwa ameshika chupa ya pombe mkononi kwa akiwa anamwangalia Mama Nyasato. Hii nchi haina mfumo mzuri kabisa wa kuongoza ise. Alisema kijana mwingine ambaye alikuwa ameweka sigara katika sikio lake la kulia huku akiwa anaendelea kula chakula. Yani kuna muda ise hadi unachukia kabisa viongozi. Alisema mwanamke mmoja hivi ambaye hakuonekanika kama alikuwa na makalio ya kukaa jikoni na kupika. Si nilisikia wanasema kwamba eti wanataka kusafisha nchi ili wageni waone nchi ni nzuri. Mzee makamu hivi ambaye alikuwa ameshika redio alisema kwa akiwa anaongeza sauti ya redio yake. Kwa usafi gani haswa? Mbona wenyewe pia si wasafi? Si wasafi hata kidogo. Wamejaa rushwa na nuka nuka tu kashifa haya. Hao watu ambao unawafanyia hivi na kuhamisha kila siku, mbona hawapi ugali? Hawapi chakula, ni kuchoshana tu. Au hao wageni wanawapa chakula? Wacha watu tafute bwana. Yule mwanamke aliongea tena kwa jazba. Ese leo mdangaji kachafukwa haswa yani. Kijana ambaye aliweka sigara sikioni alisema huku akiwa anamkejeli yule mwanamke. Nchi ya maiti wajukuu zangu. Yaani hapo ukijaribu tu kuamka kujifanya kwamba ni mzima, watakuzima kama sio wewe. Mzee alieleza huku akiwa anamtizama Manyasato ambaye alikuwa anakaribia katika meza ya chakula. Manyasato, hebu naomba unipe juisi nipoze kono na kabisa kama vijana wamechafuka hapa. Alisema yule mzee, na Manyasato akawa ameelekea katika jokofu lake dogo kisha ambalo alikuwa ametunza juisi na kumpatia. Baada ya kumpatia akarudisha macho kwa mtoto wake ambaye walikuwa wanacheza karibu, na pale kila mmoja alipowatizama aliweka tabasamu katika uso wake. Bila siasa za visasi watoto wangesoma vizuri wewe. Ni hivyo nchi zetu hizi kila kiongozi anataka kujisafisha, yani aliyopo anataka kumkosoa aliyepita. Ulaya au China kule haya mambo hayapo kabisa. Yule mzee ambaye alionekanika kuijua siasa kiundani akasema, bwana, mimi ninachojua nimekosa ajira na ninajiuza zangu tu, maisha yaendelee. Sina huo muda wa kuanza kupoteza eti niwasikilize hao viongozi. Ndio maana sipendi siasa, maana sipendi longolongo. Tuliahidiwa maji hapa ila hadi leo hii hayapo. Ukisema utasikia mtie ndani huyo mdangaji. Wakati nikiwa nauza juisi nabomolewa kibanda changu mimi. Yule mwanamke alizungumza huku akianza kunyanyuka baada ya kuona kwamba chakula chake kimeisha. Manyasato, unadai shilingi ngapi? Hilo ndio lilikuwa ni eneo maalum ambalo Manyasato alikuwa akipata riziki kwa wateja wake ambao walikuwa ni wanawake, wanaume na wazee kwa watoto. Wote hawa walichangamsha eneo lile ambalo liligeuziwa na kuwa sehemu pekee ambayo alikuwa anategemea katika maisha yake kuweza kuingiza kipato. Na haya ndio alikuwa ni maneno ambayo wateja wake walikuwa wanazungumza. Mara nyingi sana alikuwa anasikia bila hata kuchangia, ni mara chache sana alikuwa anachangia, hasa pale ambapo walipokuwa wamegusia kuhusu elimu. Lakini masuala kama siasa na mambo mengine ambayo yalikuwa yanahusu nchi na viongozi kwake hakuwa anazungumzia hata chembe. Kwake aliamini ni bora kukosoa mfumo na sio mtu mmoja mmoja, maana mtu ni mtu na hakuweza kumkumbatia kiitikadi iwe ya dini au kisiasa, kwa kuamini kwamba angebadilika muda wote ule. Mpaka hapo msikilizaji, inakuwa tumefika mwisho wa sehemu hii hapa ya 8 msimu wa kwanza wa simulizi Nitarudi Mwanangu. Mama Nyasato, kumbuka, ndiye amechukua jukumu la kuweza kuwalea kina Beti pamoja na wale watoto wengine ambao wana matatizo. Lakini leo hii anavunjiwa kibanda, ataweza vipi kuwalea na kashawaandikisha shule tayari kwa ajili ya kuwapeleka shule wakasome? Akivunjiwa kibanda ataweza vipi kuwasomesha na kuwatunza? Au sio bana? Yule anayetokwa na vinyonga katika tumbo lake na kuingia katika sehemu ya uzazi na kutokea tena tumboni, nini kitakachomkuta baada ya hapo? Tukirudi kwa Suzi, kasha mchinjilia mbali Dennis. Unakumbuka? Atafanya nini na maiti yake? Yeye kuwa kwake sio shida. Tukirudi nyuma kabisa kule, Kan alikuwa anapewa dili la kutolewa katika kituo cha polisi ili akaweze kumtekeza Dennis ambaye Suzi kashaifanya kazi tayari. Aliyempa dili akijua kwamba Dennis kafa ataweza kumtoa Kani kituo cha polisi au itakuwaje? Upendo kamzika mtoto ndani ya nyumba yake na amekula kiapo na hata hataki kusema ukweli kwa kina Dona kwamba Noeli ndo kahusika na kifo cha mtoto wake. Kabisa kwamba ameokotwa huko baharini huko. Lakini mchongo mzima ni kuja kuwashikisha adabu. Na wao pia wameshapanga kumteketeza mapema sana. Na atakayemwahi mwenzake Aisee, nitasikitika sana kama Upendo akiuliwa kabla ya kulipa kisasi. Sasa itakuwa na maana gani? Tukutane katika sehemu ya 9 msikilizaji, ndani ya SMX hapo iko sehemu ya 9 na ya 10 msimu wa kwanza na msimu wa pili pia unapatikana kupitia WhatsApp 0677062012. Kama unatumia iPhone basi tucheki hapo, jipatie msimu wa kwanza mpaka mwisho na wa pili. Tukutane katika sehemu ya 9 kuendelea na msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu. Nitarudi Mwanangu.